Naam, karibu sana mwanamichezo katika akaunti yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kukaribisha hapa kupata taarifa mbalimbali zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya viwanja mbalimbali vya kimichezo. Naam, taarifa ambazo tunakuripotia kutokea hapa ni kuhusiana na yale ya kisoka yanaendelea nchini Tanzania, huku taarifa zikisema kwamba klabu ya Yanga inaripotiwa kuwa na mazungumzo na mchezaji wa Azam Feisal Salum Feitoto kuelekea dirisha hili la usajili. Hayo ni moja kati ya yale ambayo tunakuripotia kutokea hapa kupitia akaunti yako hii ya YouTube, lakini kuombe kama ndo mara yako kwanza usisahau kusubscribe, share, like pamoja na kucomment. Taarifa kamili zimeweza kuthibitisha kwamba klabu ya Young Africans inaripotiwa kufanya mazungumzo ya siri na kambi ya kiungo mchezeshaji wa Azam FC Feisal Salum Feitoto kuelekea dirisha hili la usajili, huku mazungumzo hayo yaliyofikiwa usiku wa kuamkia leo yameripotiwa kusimamiwa na kuongozwa moja kwa moja na mfadhili wa klabu hiyo Ghalib Said Mohamed GSM. Ingawa mazungumzo hayo bado yapo katika hatua za awali, hatua hii imeibua hisia tofauti miongoni mwa mashabiki, ikizingatiwa kuwa Feitoto bado ana mkataba wa mwaka mmoja na matajiri wa Azam FC na hadi sasa hajatia saini makubaliano mapya ya kuongeza mkataba klabuni hapo. Je, unaona Feitoto akirejea tena mitaa ya Twiga na Jangwani kutumikia Yanga Africans? Dondosha maoni yako kwenye komenti, nami mwanamichezo nitaweza kupita nayo. Lakini tukiendelea na taarifa za kimichezo ndani ya klabu hiyo hiyo ya Jangwani da Yanga Africans, ambapo rais wa Yanga Africans nikimzungumzia Engineer Hersi Ali Saidi ameweka wazi siri iliyomfanya mshambuliaji wa kimataifa wa Namibia Peter Shalulile Water Player kuchagua kujiunga na wananchi na kuzipiga chini ofa za klabu kubwa barani Afrika kama Pyramid FC ya Misri na Raja Casablanca ya kule Morocco. Akimnukuu Rais Engineer Hersi Said kuhusu mchakato wa usajili huu, alisema kwamba nimekuwa nikizungumza na Peter kwa miaka mitatu, kila mara nilikuwa nikimwambia siku moja utakuwa mchezaji wangu. Peter alikuwa mchezaji huru, hivyo uamuzi ulikuwa wake kabisa. Kunako klabu zilizomwekea ofa ya fedha nyingi zaidi kuliko sisi, lakini alichagua mradi wetu wa mchezo. Ilinichukua wiki mbili kumshawishi. Nilimwambia hii si kusaini mkataba tu, bali ni kuruhusu mazingira, support na kile tunachotaka kukipata pamoja. Ufichuzi huu unathibitisha kuwa thamani na mradi wa soka wa Yanga Sports Club sasa unakubalika na kuvutia nyota wakubwa barani Afrika, hata mbele ya miamba yenye jeuri ya fedha na historia kubwa kaskazini mwa Afrika. Naam, mwanamichezo nikushukuru sana. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili uweze kuwa mwanafamilia na mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage na nikutakie siku njema. Bye bye.